Rasmi waziri wetu wa elimu na teknolojia kwamba tulipokea yale maelekezo, tulipeleka kwenye bodi, kwa tunasubiri barua rasmi kutoka kwa waandishi kuona namna gani tutafanya kazi pamoja kusudi kufanya tafsiri ya huu wasifu uje kwenye lugha ya Kiswahili ambapo kitasomwa zaidi na Watanzania wote. Ndugu mgeni rasmi na washiriki, baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwakaribisha COSTECH, nikitumaini kwamba tutakuwa na mjadala ambao umesema ni utambulisho wa kitabu. Wale ambao hawajakusoma bado tutapata fursa ya kusikia yaliyomo, lakini kikubwa zaidi tuone namna gani ya kuwa na wasifu kama hizi kwa viongozi wengine hapa nchini. Bila kusema machache, naomba Mheshimiwa Waziri nikukaribishe kusudi uweze kuongea na hii hadhira kabla ya kuanza mjadala wetu wa leo. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Tutajitahidi tuhakikishe inatoka. Tutakuwa pamoja kwenye hilo. Nawapongeza sana kwa sababu nadhani mmeandika kwenye utangulizi pale, ni kama vile ndio mara ya kwanza hasa, sijui kwa Watanzania wenyewe kweli kuandika kwa undani wasifu wa baba wa taifa letu. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia na tunashukuru. Alafu ni kazi, sidhani kama kuna mwingine amewahi kufanya kazi katika kiwango hicho. Kuna vitabu vingi na nadhani cha kwanza nilikisomaga zamani sana cha Smith, alikiandika long long time ago. Juzi juzi nilipita Zimbabwe nikakuta tena kingine kimeandikwa, lakini this is a very comprehensive record of Mwalimu's life. Na wapongeza vile vile COSTECH kwa kusupport hii, na kama alivyosema Profesa Shivji, kama mlivyosema, hawa wenzetu wa sayansi wakituangalia sisi wanatuita mangwini, wanaona kama lakini kwa kweli kwa kuona kwamba hii ni kazi muhimu ya kulipia gharama zake na kuwawezesha kusafiri sehemu mbalimbali. Umeona Uganda amekwenda, ameenda Uingereza kwenda kutafuta makavazi mbalimbali na kuongea na watu mbalimbali kwa ajili ya kupata records za Mwalimu Nyerere. COSTECH kwa kweli nawapongeza sana. Ni matarajio yangu kwamba hii kazi haijaisha. Kama alivyosema Rais, kutafsiri Kiswahili nako kuna gharama yake, na hasa kutafsiri vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba bado COSTECH na bodi, na nitajaribu kuongea na bodi, itagharamia kazi hiyo ya kutafsiri ili vitabu viweze kusomwa na watu wengi na kupata ile ladha vile vile ya Kiswahili. Itakuwa ni kazi kubwa, lakini COSTECH tuwe pamoja kwenye hilo. Mkuki nimemwona ameingia sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana na nawapongeza Mkuki na Nyota kwa kazi kubwa mlioifanya wanasema ni kuchapisha, sio kuchapa, kuchapisha kitabu. Kwa kweli kiko vizuri. Unaenjoy kukisoma, mapangilio. Bahati nzuri Prof, wakati tuko pamoja na Chemchem nilipata kuona hii kazi inavyokwenda. Ni kazi kubwa sana, tunawapongeza sana Mkuki na Nyota kwa kazi hiyo. Kitabu hiki chenye juzuu 3 ni wasifu wa Mwalimu Nyerere, lakini sio nyimbo za sifa za Mwalimu Nyerere, sio kazi ya kutukuza na kusifu, ni kazi ya kuchambua, na ukweli uchambuzi umefanyika. Sio kwenda kusetu Mwalimu ni mtu baba wa taifa, mtu mkubwa. Mmeweza kueleza wasifu wa Mwalimu, na pale ambapo mmehisi kwamba alikuwa na mapungufu mmeyaeleza, alafu mtu ukimaliza kukisoma unauona ukuu wa Mwalimu. Hiyo ndio kazi kubwa mliweza kuifanya. Hamkuandika tu tenzi za kumwimbia na kumsifu. Kuna chapter moja nadhani juzuu aliyoweka jina la Kamata kama msimamizi kuhusu swala la uraia, mjadala uliofanyika bungeni. Wakati Mwalimu kweli alikuwa na hoja nzuri na alisema ni hoja on matters of principle. In my view he was right. Lakini vile vile Wahariri mmeeleza kwamba ilionyesha na upungufu wake wa kutokuwa mvumilivu kwa mawazo tofauti na yale mawazo yake. Kwa mmeexpose vile vile contradiction katika msimamo wake, lakini at the end of the day unajikuta kwamba unauona ukuu wa Mwalimu unajitokeza. Kwa kweli it's a good book ambayo unafurahia kuisoma na recommend watu wote ambao wanaweza kaisoma waisome. Una kazi ya itikadi humo ndani na falsafa ya Mwalimu, nadhani bado kazi kubwa ya kufanya humo ndani. Kwa hiyo kuna vitu viwili nataka niviseme tu kabla hatujasonga mbele. Moja ni falsafa ya Mwalimu kwenye kitabu hiki, lakini zaidi nimekiona kwenye baadhi ya zile nani mlikuwa mnatoa kwenye kavazi zile na mashairi yake na kadhalika, jinsi alivyokuwa anaanza kufikiria sana mapema kuhusu usawa wa binadamu na kwamba alianza akiwa Makerere, ameandika insha ndefu tu kuhusu usawa wa jinsia. Wakati huo anaanza kwenye jamii zetu hizi, si swala ambalo kwa kweli ungetarajia watu walizungumze sana. Ameendelea kulifikiria na kulitafakari wakati bado anapigania uhuru. Na hata mjadala kuhusu uraia kwa kiasi kikubwa ni jinsi ambavyo alikuwa anaona usawa wa binadamu ni kuhusu utu. Uzalendo ulikuwa sio ukabila kwa maana ya ubaguzi wa watu wengine. Uzalendo ni kwamba ujenge nchi yako iendelee vizuri na sio kubagua watu wengine. Nadhani dhana yake ukiangalia na alivyokuwa na tafsiri, mimi to me it's very inspiring. Kwanza inaonyesha kwamba aliingia kwenye siasa kwa sababu alikuwa na dhana fulani alikuwa anaipigania. Na he remained faithful throughout. Hata kama kuna contradiction kama ambavyo mmeeleza kwenye kitabu, lakini unamuona haondoki sana. Kwa hiyo alianza kuamini kwenye usawa wa binadamu, ameingia kwenye madaraka, kadhani namna ya kuitafsiri kiuchumi ni Azimio la Arusha. Sasa nadhani kuna kazi kubwa sana kuelezea mazuri na mapungufu ya Azimio la Arusha. Akaja na ujamaa kwa maana hiyo hiyo ya kutafuta usawa wa binadamu, swala la utu kama alivyosema, akiamini kwamba lazima tupange jamii yetu katika mfumo wa kiuchumi kwa kutumia itikadi ya ujamaa. Naona alikuwa anafuatilia jambo hilo hilo. Yale aliyofanikiwa na yale aliyoshindwa, bado kuna kazi kubwa sana ya kuchambua. Na nadhani kazi hii haiwezi kaishia hapa. Kwa wanazuoni ambao kwa kweli wako makini, inabidi sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, COSTECH na wengine wote na vyuo vikuu tujaribu kuhimiza watu waendelee kufanya uchambuzi, kwa sababu itatusaidia kujua tunakwendaje mbele. Kingine ni Mwalimu hakuonekana kama ni mwenye siasa kali siku zote. Alikuwa anaonekana kama moderate, eh? I think somewhere, because I read long time ago kwamba alivyoenda Uingereza akadakwa na Fabians mapema kabla hajaenda kwenye Pan-Africanist. There's a passage somewhere kwamba walikuwa wanaenda kwenye Pan-Africanism zaidi, walikuwa communist, something like that. Hakuwahi kuonekana kama ni very radical, lakini he was deeply radical actually. And I think subtitle ya kitabu hiki ina reflect maendeleo kama uasi. It's a very strong statement. Development as a rebellion. Kwamba lazima uasi mfumo uliopo ambao haukidhi matakwa yetu ili uweze kusonga mbele. Na nadhani hiyo ni kazi ya wanazuoni na utoaji wa elimu muda wote, kwamba tujue kwamba we have to continue to seek a more perfect society, a better future for our people. You can only do that by rejecting all the shackles that hold us behind. Tutafute maendeleo kwa kuasi mifumo ambayo inaturudisha nyuma. Ni very radical statement, na to be honest, wakati mwingine unamuona Mwalimu as such. Mwisho kabisa, najua kavazi limefungwa. Niliongea Prof, tuliongea na taasisi ya uongozi iliyoko Kibaha, tuone uwezekano wa kurudisha kavazi, kwa sababu Mwalimu bado sana uchambuzi, hotuba zake. Hata niliongea na kamati wakati fulani, akaambia hata baada ya kumaliza bado watu walikuwa wanakuja wanasema unakifahamu hiki, kwa sababu humo ndani ya hiki kitabu sasa, kwa watu ambao hawajasoma, kuna mpaka personal life ya Nyerere, so personal, so intimate. Hata sitarudia hapo. The courage of writing that. And nadhani Kamata ndo anasema siku moja tumekaa mahali anasema watu wanakuja wanaleta na evidence nyingine kuhusu maisha ya Nyerere. We are all interested to read and understand this great man. Kwa hiyo nadhani ni muhimu tuwe na catchment area where we can collect the ideas and stimulate more discussions.
And also kusupport watu waendelee kuandika. We will do that. Na COSTECH tutadiscuss tuone whether we'll do it here, na we can do it here, we can do it kwenye Uongozi Institute. Hakuna sababu ya kudhani kwamba lazima uwe na sehemu moja tu ya kuencourage research. Kwanza mwalimu, alafu na wengine walikuwa wanaendelea. Nilikuwa najiulizaga sana personality ya Kawawa, Rashid Kawawa. Ha? Kimeandikwa kitabu, lakini you discuss about Nyerere, you find that you have to discuss about Kawawa. So those kind of things I think we can continue to do, lakini kwa jina la Mwalimu Nyerere we are going to put resources. Na sisi tumetenga hela, nishakuwa mwanasiasa nitaongea sana. Tumetenga hela kidogo sasa hivi kwa mashindano ya uandishi wa riwaya. Nilikwambia Prof Samlama anaongoza timu, ameshatuletea proposal kuanzia budget ya mwaka huu, watu watakuwa encouraged kuandika, halafu tutakuwa tuna sijui itaitwa nini, I hope Shaban Robert Prize or something, lakini part of it itakuwa ni kugharamia uchapaji na uchapishaji na uchapaji wa kitabu kitakachoshinda, ili yule aliyeshinda anaweza kauza, make money out of it, you'll get some money as a prize. It will be an annual event. Sasa debate ni kama tutakuwa na short stories tu, riwaya ndefu, mashairi na kadhalika, lakini kuandika wasifu kama hivi is an area also we need to stimulate. I don't know how we are going to end up with it. Na nadhani kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakutana na ile timu kuangalia, lakini hilo tutakwenda. Lakini la mwisho kabisa, Prof, tutakusupport kwenye juzuu ya 4. Msichelewe, tunalisubiri kwa hamu. Kwa hiyo tuone what needs to be done ili tusonge mbele. Dr. Bashiru, nafurahi kukuona hapa kwa sababu huu ulikuwa sehemu ya Kavazi. Ulikuwa unaliendesha na humu ndani wamekutaja. I think ulikuwa wewe one of the authors kabla hujanyofolewa kwenda kushika majukumu mengine, si ndio? Kwa hiyo we are very proud of you, of what you did. It takes a lot of dedication kwa kazi ambayo mlikuwa mnaifanya. Basi mimi nashukuru sana, nadhani wazungumzaji wapo na mimi leo ni msikilizaji vile vile. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.